Wakati wa awamu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi, tuliweza kuyafikia makundi mengi, na makundi haya yalitusaidia sana katika kufanikisha zoezi la sensa. Na kati ya kundi ambalo lilitusaidia sana katika kufanikisha zoezi la sensa ni kundi hili la viongozi wangu wa mila na desturi. Tunawashukuru sana. Tunarudisha matokeo kwao kwa kuwa tulikusanya taarifa nyingi katika sekta nyingi ambazo zitaweza kusaidia mtu mmoja mmoja, lakini pia serikali, sekta binafsi katika kufanya maamuzi yenye tija katika maendeleo ya nchi yetu.
Tunawashukuru sana Wizara ya Takwimu, hatutawasahau na tutaendelea kuwa na nyinyi. Kama mna jambo lenu pia muendelee kutuita, tutashiriki 100% kama tulivyofanya kwenye sensa ya watu na makazi. Machifu tupo kwa ajili ya muhimili wa watu kuheshimiana, tukizungumzia mila zetu kama nilivyoeleza, na tumeshirikishwa sana na serikali kwa 100% kwa mambo yote haya ya mila na desturi zetu, ili watu tuheshimiane, tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, na ndivyo Watanzania tunavyoishi kwa kupendana, kuheshimiana na kuaminiana pia. Machifu wanafanya hivyo vitu wakati wote wakiwa na wananchi.
Tunachowafundisha waamue kudai maendeleo, wadai kwa sababu wanajua kabisa hapa sisi hatuna, sisi tunabidi usafishe watoto wetu kilomita 5-6, wakati wale wanani, na sisi tulipaswa kuwa na shule. Sasa hayo ndio mambo tunayotaka. Tumefanya maeneo mengine, tumepata watu wakifika pale wanaanza ala, kumbe kwetu kuko namna hii. Tunasema sisi tumefanikiwa. Tunataka sasa Watanzania wazungumze maendeleo, sio wazungumze vitu tu visivyokuwa na maana tu, wazungumze maendeleo. Kwa nini sisi hatuna barabara? Kwa nini sisi hatuna maji? Kwa nini sisi hatuna maji safi? Kwa nini sisi tuna njaa? Kwa nini sisi tu watoto wetu wanafanya? Haya ndio maswali ambayo sensa yetu inatoa. Maswali hayo kusudi viongozi wetu, na sio tunawafundisha na tunawafundisha na hawa makatibu wakuu, tunawafundisha na mawaziri, tunawafundisha na wabunge, tunawafundisha. Itakuwa aibu sana siku hiyo umekwenda we mbunge katika eneo lako ukaanza kupiga propaganda zako, mwananchi ananyosha mkono, Mheshimiwa mbunge, lakini unachokisema sensa ya mwaka 22 haisemi hivi, inasema hivi. Wewe hapo unasema nini sasa? Maana sensa ya mwaka 2022 inasema hivi, wewe mbona unachosema sicho? Kwa kweli mtu mzima utaondoka na aibu, na sijui utasema nini baada hapo. Ndio maana tunasema ni vizuri viongozi wetu wajue hii matokeo ya sensa, kusudi wakienda mahali popote wakabiliane kwa mujibu wa matokeo ya sensa, wanapokwenda kupanga mipango yao kwa matokeo ya sensa. Na kwa sababu bajeti zote huwa zinaanzia kwenye ngazi za chini, zianze kwa mujibu wa sensa, sio tulundike vitu tu kwa sababu mtu fulani kule ana sauti na sivyo mwingine, lakini watu wengine wanakosa huduma zao za muhimu.
Nataka kuwaomba sana wazee wangu, machifu na viongozi wa mila na desturi, kama ambavyo tulishiriki katika uhamasishaji wa Watanzania kujitokeza kuhesabiwa na kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa, naomba tuendelee na kazi, tukawahamasishe Watanzania kutumia takwimu zilizotolewa baada ya matokeo ya sensa. Tusimame humo, kwa sababu mimi naamini tukisimamia humo tutakuwa na vitu tofauti sana kwenye maisha yetu, kwenye jamii zetu. Na serikali wakati wote, Mheshimiwa Rais anatuongoza sisi, nani ambao tutapigana naye? Tutashirikiana na nyinyi machifu na nyinyi viongozi wa mila na desturi kuhakikisha uwekezaji tuliofanya katika sensa mwaka 2022 unatupatia matokeo ambayo tumeyakusudia. Naamini kwa ushawishi ule ule mlionao katika jamii zenu, kwa kukubalika kule kule mliko nako katika jamii mnazoziongoza, mnaweza kwenda kuwa nguzo muhimu ya kusababisha jamii izitumie takwimu za sensa kwa manufaa. Hatukufanya sensa mwaka 2022 kwa ajili ya kujua tu idadi halafu basi. Tumefanya sensa kwa sababu tunataka takwimu zile zitusaidie katika maisha yetu, Zitusaidie kupanga mipango yetu kama nilivyosema kwenye hotuba yangu. Mipango hii inafanyika kwenye jamii. Wanajamii mnaishi nao kwenye maeneo yenu. Itakuwa haina maana tumefanya sensa kwa gharama kubwa, tumetumia muda mwingi, halafu tunaendelea kufanya mambo yetu, mipango yetu, masuala yetu ya maendeleo kama zamani kwa mazoea. Twendeni kitaalamu. Faida kubwa ya sensa ni kwamba sasa tutafanya mipango yetu kwa uhakika.